Bado tupo Burkina Faso kwa mtaalamu Ibrahim Traore ambaye kila kukicha watu mbalimbali wameendelea kumpongeza na watu mbalimbali wameendelea kutaka kuwa na ushirika na huyu mtaalamu ambaye si mwingine bali ni Ibrahim Traore. Tunamuita blueprint ya kina Thomas Isidore Noel Sankara, ya kina Julius Kambarage Nyerere, ya kina Colonel Muammar Gaddafi, ya kina mzee wetu Kwame Osagyefo Nkrumah, ya mzee wetu Gabrieli Constantino Matibiri Mugabe. Huyu ni Ibrahim Traore. Mwanaukuu wa Mwafrika, karibu tena katika chaneli yetu hii ambapo tunaongea mambo kadha wa kadha na mbalimbali, hasa mchambuzi wako hapa Isaya Benson Mwakilembe, nikiwa nachambua mambo kadha wa kadha. Leo bado tuko huko nchini Burkina Faso kwa mtaalamu wetu huyu Ibrahim mwana wa Traore. Ni kuwa Nicaragua imemtambua sawasawa huyu Ibrahim Traore kama mzalendo wa kweli ndani ya bara la Afrika kwa sababu ya mambo ambayo amekuwa akiyafanya. Lakini nitakwambia pia sababu nyingine, kwa sababu Nicaragua chini ya rais sasa anaitwa Jose Daniel Ortega. Nicaragua na yenyewe imekuwa na historia ndefu sana. Ni kwa nini naongea hivi? Kwa sababu ya historia ambayo Nicaragua wamekuwa nayo. Na Nicaragua wamekuwa wakipigana na imperialism, mataifa makubwa haya ya kinyonyaji wamekuwa wakipigana nayo. Niliwahi kukuletea hapa historia moja ya namna ambavyo CIA, kwa sababu Congress ya Marekani iliwahi kukaa miaka ya 1900 na ilikuwa na 70 na ngapi ile, ambapo waliweka sheria kuwa ile inaitwa Freedom Act. Maanake sheria ya kuwa kila baada ya miaka 50 inabidi taifa amini hawa CIA waongee ndani ya miaka 50 walifanya operation gani. Kwa hiyo mwaka ilikuwa 2014, yes, wakaachilia taarifa kuhusiana na taifa la Nicaragua. Nicaragua ambayo sasa kulikuwa na mzalendo wa kweli kuanzia miaka 1000, yani wanaongelea operation ya mwaka 1952 ambapo umo ndani kulikuwa na mzalendo, ilikuwa 2004 nadhani, I think. Kulikuwa na mzalendo wa kweli anaitwa Jacob Arbenz. Jacob Arbenz ambaye yeye alikuwa ni mtu na nusu yule bwana, kwa sababu alifanya mambo makubwa sana huko nyuma, walikuwepo wakina madikteta huko nyuma, lakini alikuja, ila Marekani walichomfanyia kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Kwa hiyo unaona hii yote tunaongelea ni South America au Amerika ya kaskazini, ya kusini. Amerika ya Kusini ndio hii tunayoiongelea. Sasa Amerika ya Kusini ndio ilikuwa imebeba miamba wa vita. Miamba wa vita kama nimekuambia kuhusiana na Hugo Chavez ambaye yeye alikuwa ni wa Venezuela. Kwa sasa yupo nani huyu Nicolas Maduro, na sijui uchaguzi uko umeendaje, lakini tuliambiwa kuwa ameshinda, ila nimepata taarifa kuwa sio ameondoka nchini, sijui kaenda wapi. Okay, nitaifuatilia afu nitaileta. Lakini hiyo North America pia kulikuwa na Che Guevara Argentina pale, kulikuwa na Fidel Castro Cuba pale, lakini na wengine mataifa mengine Irani, lakini sasa ukiongelea na Urusi ambayo kwa sasa ni ya mtaalam Vladimir Vladimirovich Putin. Sasa hawa watu wa Nicaragua wamempenda sana Ibrahim Traore kwa sababu wameona anaenda sawasawa na zile falsafa za Che Guevara. Kwa sababu Che Guevara kuna kitu alikuwa anakiongea, anasema homeland or we die, yani kuwa nyumbani au tufe. Unajua ni kwa nini? Ni kwa sababu, naomba nikuambie jambo moja hapa, labda utaweza kunielewa, mwanaukuu wa Mwafrika. Afrika huku tuna option, ndio maana Afrika haiendelei. Tuna option kwa sababu Waafrika wengi hudhani kuwa maisha mazuri yako Ulaya, maisha mazuri yako Marekani, maisha mazuri yako nje ya bara la Afrika. Sasa hiyo option kwa huko Afrika ndiyo inayotutesa na ndiyo inayotugharimu kwa huku kwetu Afrika. Kwa ndo maana unakuta hata viongozi tu hawa wa Afrika.
Unapata ni viongozi wachache wenye uzalendo, viongozi wachache ambao atafikiria kuhusiana na namna ambavyo anataka alipeleke taifa lake. Ndio maana most of the president unakuta safari nyingi za nje. Most of the president huko Afrika unakuta ana majumba nje ya Afrika, akiumwa anaenda kutibiwa nje ya Afrika. Kumbuka huyu ndio kiongozi tumemchagua atatue changamoto zetu, lakini mpaka mafua anaenda kutibiwa nje ya nini? Nje ya Afrika. Sasa huyu kiongozi mkitegemea ataleta maendeleo, sio kweli, kwa sababu what I believe, kiongozi mzuri ni yule ambaye anakaa hapo hapo ili atatue changamoto ambazo mnakabiliana nazo. Huyu, that is a good leader. Lakini nje na hapo, huyo sio kiongozi mzuri, huyo ni kiongozi hovyo, naweza kusema hivyo. Kwa hiyo sasa, ndio maana unaona Ibrahim Traore anajaribu kufanya kila liwezekanalo. Hausikii akiwa amesafiri kutoka nje ya nchi. Nchi, yani safari unaweza ukazihesabu za Ibrahim Traore tangu amekuwa rais. Huu ni mwaka wa 4 sasa. Ameingia kwenye mwaka wa 4 wa kuwa yeye ni rais pale. Kwa sababu alikuwa rais wa mpito, lakini wamemuongezea miaka mingine 5. Lakini huyu bwana hajasafiri zaidi ya kwenda Urusi, ameenda Mali na I think Mali na Niger hapa juzi, ambapo walienda sasa kuunda hilo shirikisho la rasmi sasa la nini la kuwa hii ni Sahel State. Tofauti na hapo haujamsikia ameenda kwingine, lakini mambo yote anayafanya ndani ya nini? Ndani ya Burkina Faso. Kwa hiyo sasa ni kwa sababu Ibrahim Traore amechukua falsafa za Che Guevara, homeland or we die. Yani tupiganie nyumbani ama tufe, lakini hatuna pa kwenda pengine sisi. Ndio maana nikakwambia Afrika iendelee because we have an option. Yani mtu anaona mimi huku hiyo na hii yote tumesababishiwa. Ndio maana unakuta maeneo yenye vita wameweka kambi za wakimbizi, alafu haraka haraka mtu ana nini, anaambiwa huyu anaenda Marekani. Na sisi huku Afrika tunaona yes, tumewini, tuna ndugu yetu yuko Marekani, ndugu yetu yuko Ulaya. Mimi sikatai, lakini tusiondoke kwa sababu ya vita, tuondoke kwa sababu tumeenda kutafuta maisha kama wazungu wanavyokuja Afrika na wao kutafuta maisha. Na hawa ndugu zetu walioko kule Ulaya na Marekani, tungependa kuwaambia ndugu zanguni, kumbukeni nyumbani, njooni tuijenge Afrika yetu. Mkumbuke nyumbani, msikae huko mkasema hapana, nyumbani hizi hatutaki kwenda. Kwa naongea hivi kwa sababu hapo Ukraine kuna Mzimbabwe mmoja alikuwa ameshakuwa ni tajiri, amejiwekeza, na watu wanamwambia si uje ujenge huku Zimbabwe, akasema no, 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 mimi nitakaa huku maisha yangu yote. Juzi vita vilipotokea ameingia hasara ya kutisha. Vipi angekuwa amejenga nyumbani Zimbabwe? Si angekuja tu. Vipi angekuwa amewekeza nyumbani Zimbabwe? Si angekuja tu. Ndio maana unaona Ibrahim Traore kama rais wa mfano amefuta visa kwa Wamarekani weusi ili waje kuwekeza nyumbani. Na ndio maana unaona na wao chini ya Dr. Arikana Chihombori wameanzisha kitu kinajulikana ADDA, yani ni African Diaspora Development Association. Manake hii ndo manake wanachangia huko kwa ajili ya kuendeleza Burkina Faso. Kwa Burkina Faso itapiga hatua kali sana. Sasa hizi zote zilikuwa ni falsafa za mtaalam Ernest Che Guevara, ambaye yeye alikuwa anaongea hivyo, homeland or we die. Ndio maana yake. Na sisi wote hapa, mimi naamini Waafrika wote tukiamini kuwa Afrika ndio nyumbani kwetu, hatuna mahali pengine pa kwenda, hapa tutapapigania vizuri. Lakini umeona sasa tunapoongelea sasa Ibrahim Traore, kwa sababu yeye anaamini Afrika ndio nyumbani, ndio maana anapapigania, hataki uhuni, hataki mambo ya ajabu. Ibrahim Traore huwezi ukakuta kila saa yuko anapanda ndege kwenda huko kwenye mataifa ya magharibi kwenda kuomba, ili hali wao ndo wanatakiwa waje watuombe sisi. Trust me, wao ndo wanatakiwa waje watuombe sisi. Kumbukeni kitu alichokiongea nani, Ibrahim Traore mwenyewe, na kule Ufaransa walichokiongea. Maana Wafaransa walisema kuwa wanamlaumu Emmanuel Macron kwa sababu amewafungua akili wa Afrika. Kwa sababu isingekuwa ni Emmanuel Macron kuwafungua akili wa Afrika, manake haya mataifa yasingemfuza Mfaransa. Na wale watu kule wanamlaumu kusema kuwa hii itasababisha sisi Wafaransa miaka ijayo mbeleni tutaenda kuomba kazi Afrika, kwa sababu Afrika tuna kila kitu. Lakini tu tunarudi pale pale kuwa uongozi bora ni kila kitu.
Uongozi bora, hakuna linaloshindikana kwenye uongozi bora. Umeweka wewe kiongozi, simamia, isimamie vizuri. Hilo tu. Ndugu zanguni, kodi mambo ya namna hiyo. Kwa hiyo ndio maana sasa hawa Nicaragua wamemuona Ibrahim Traore sio mla rushwa. Ibrahim Traore amekusudia kuijenga Burkina Faso. Ibrahim Traore anatengeneza ajira kwa vijana. Ibrahim Traore lakini pia vile vile anaijenga nchi ya Burkina Faso. Na Ibrahim Traore yeye haijalishi gari ni gari litakuwa gari gani, hajali mambo haya ya manini haya ma V8. Sasa kwa sababu, hebu chukua, mimi hapa naongea hii kuhusiana na hili kwa sababu ndicho kitu pekee viongozi wa Afrika wanachokiweza kukifanya kwa excellent kwa 100%, kununua magari ambayo magari hayo gari moja ni milioni 500, 600. Sasa milioni 500 ni viwanda vingapi vinatengenezwa? Alafu hiyo milioni 500 zidisha mara 1000 au 2000. Yaani rais, sijui kuna watu hizi ngazi zingine za serikali, magavana, sijui na nani, wote jumlisha hii mpaka ufikie hapo. Hatuongei hivi sio kuwa hatutaki viongozi wetu wawe na magari mazuri. Okay, kuwa na gari zuri basi mawili au moja, mawili matatu. Kama ni kiongozi mkuu basi iwe namna hiyo. Hizi zingine kwa nini tusipeleke kwenye maendeleo? Tutaendelea kulalamika kuwa sisi ni masikini na nini. Okay, kwa nini tusipeleke hizi zingine kwenye maendeleo? Kwa sababu tujifunze kusave budget, kwa sababu lile gari kwanza ni gari, alafu mafuta uelewe kuwa ni gharama za serikali. Kwa hiyo ndio maana naongea hivi ndugu zangu, kwa sababu tunataka tuone Afrika ambayo itaacha kabisa kwa asilimia zote kutegemea misaada kutoka nje ya Afrika. Tunataka kuona Afrika itakayofanya biashara na wazungu, sio itakayoomba misaada kwa wazungu. Hilo ndilo jambo la msingi. Ndio maana tunaongea na uwezo huu tunao na tunaona mifano. Ndio maana tumemuona Ibrahim Traore ameweza kufanya. Aliwahi kuimba msanii mmoja zamani alikuwa anajulikana kama Juma Nature. Kwani yeye aweze ana nini na sisi wengine huko Afrika hii nzima viongozi wengine wasiweze wana nini? Ni maamuzi tu. Kwa tumeamua sasa we have to focus, twende mbele zaidi. Ndilo hilo. Ndio maana unaona sekta ya kilimo, unaona afya za wananchi, unaona ajira kwa vijana. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu amefanya nini? Ni mtu ameamua. Ndio maana naongea hivyo ndugu zanguni. Basi asanteni sana kwa kuendelea kutufuatilia. Hiyo ndio taarifa tulionayo kuwa Nicaragua sasa na wao wanatuma au wamealika ujumbe kutoka Burkina Faso kuelekea Nicaragua kwa sababu wamemuona Ibrahim Traore ni kiongozi bora. Sasa kwa kiongozi bora kama huyu, sio jambo la ajabu kusikia mataifa kama ya Amerika hii ya Kusini ni watu ambao kwa sababu na wao wamekuwa wakipigana sana na imperialism. Kwa hiyo sio jambo kubwa sana kuona wanamwalika au wanaalika ujumbe kutoka Burkina Faso kwenda pale Nicaragua. Lakini Venezuela, Cuba, Urusi tayari Ibrahim Traore mwenyewe alishaenda. Kwa hiyo mambo ndivyo yalivyo. Kwa kijana mdogo sana lakini yuko serious sana katika swala la maendeleo, hususan kumpigania Mama Afrika. Asanteni sana.